السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. وقول الله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. وقال: والذين هم بربهم لا يشركون.
وكنا إن الذين هم من خشية ربهم. نعم، هذا النسخة يعني الثابت إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون إلى قوله تعالى والذين هم بربهم لا يشركون. هذا هو الصحيح المثبت. هذا الباب الثاني من أبواب هذا الكتاب. أخذنا الباب الأول ambao ndo مقدمة كتاب التوحيد وقول الله تعالى، ثم أخذنا هذا المقدمة بعد انتهينا أخذنا الباب الأول، tukachukua mlango wa kwanza ambao umebeba maana التوحيد النهي عن الشرك. ثم الثالث ambao kwenye kitabu ile babu al-awwal hakuhesabu kama ni mlango. قيل أن هذه مقدمة للكتاب، أن هذه مقدمة للكتاب، لذلك utaona باب كتاب التوحيد وقول الله تعالى. بعض النسخ wamezingatia hiyo kama الباب الأول، والصحيح هذا كمقدمة، لكن الباب الأول ليلة له بيتا باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Mlango wa pili yasema rahimahullah, baada ya kukuelezea maana التوحيد, alafu kukuelezea fadlu التوحيد, الآن kuelezea fadl man haqqaqa التوحيد, fadl wa ajr wa thawabu man haqqaqa التوحيد, aliyehakikisha tauhid na akaileta katika a'la maratibi, huyo atalipwa nini na ana fadhila gani? Fadhila yenyewe ameitaja, asema dakhala aljannata bighairi hisab, dakhala aljannata bighairi hisab, huyo ataingia peponi bila ya kuhesabiwa kabisa, tashkuliwa tu ambaye haya moja kwa moja, ma fi hisabu. Sababu gani? Haqqaqa at-tauhid, haqqaqa at-tauhid, ameihakikisha tauhid sawa. Kwa hivyo hapa itatulazimu tujue vitu viwili. Yajibu alaina an ma'rifat shay'an. الشيء الأول ما معنى تحقيق التوحيد؟ معنى yake nini? Maana hizi fadhila zimewekewa kwa mtu aliyehakikisha tauhid. Tahqiq at-tauhid ni nini? Itatulazimu tujue hilo kwanza. Athani, jambo la pili ambalo kwamba yapaswa tujue kwenye hili jambo ni kwamba ma huwa at-tariq ila tahqiq at-tauhid. Mimi nikitaka kufikia daraja ya tahqiq at-tauhid nipite njia gani? Nifuate barabara gani ndiyo itanifikisha kwenye tahqiq at-tauhid, ndiyo niingie peponi bila hisab wala adhab? Wazi غير واضح. Kwa hivyo kwanza lazima tufanye bahthi kwenye haya mambo mawili.
Ni nini maana ya tahqiq at-tauhid awalan? Hiyo ni jambo la kwanza afaa tuzungumzie. Maana ya tahqiq at-tauhid, maana yake tahqiq at-tauhid, asema hapa الشيخ عبد الرحمن بن حسن رحمه الله kwenye Qurratu Uyun al-Muwahhidin. انتبه، هذا كلام جميل جدا مهم جدا. أسمى وتحقيق التوحيد تصفيته وتخليصه، ni kuisafisha tauhid na kuifanya khalis, iwe kwa ikhlas. Uisafishe na nini? Min shawaibi shirki, na mchanganyiko wa shirki. Ile tauhid yako iwe safi, iwe mbali na shawaib, na mchanganyiko, yani mchanganyiko wa shirki, isitangamane na shirki. Wal bid'i, na ile tauhid yako isitangamane na bid'a. Wal israri ala dhunub, na usiwe na madhambi ya kudumu. Kwa hivyo tahqiqu tauhid maana yake ni upate vitu vitatu. Tahqiqu tauhid maana yake ni uepukane na vitu vitatu. Uepukane na vitu vitatu. Kwanza uepukane na shirki. Haiwezekani wewe katika tauhid alafu anta mushrik. Haiwezekani. Mpaka uachane na shirki. Jambo la pili, wal bid'a, uache bid'a zote ndogo au kubwa. Itakuwaje wewe ni mtu wa tauhid alafu mubtadi' dhal, wal iyadha billah? Haienda. Haujafikia kiwango hiko cha tahqiq at-tauhid ikiwa anta indaka bid'a. Na jambo la tatu la tahqiq at-tauhid, adamul israr min adh-dhunub, kutodumu na madhambi, kudumu na madhambi bila tauba. Israr ni kufanya dhambi bila tauba. Hutubi, wewe wafanya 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 bila tauba, hiyo inaitwa israr. Ukiepukana na haya mambo matatu, sasa wewe anta tahaqqaqta at-tauhid, wewe umeleta ile tauhidi ya hali ya juu. Faman kana kadhalik, asema atakao kuwa katika hali hii, faqad haqqaqa tauhidahu, huyu ndo amehakikisha tauhidi. Lakini kumepungua jambo moja, yafaa la budda, ulama asema, baadhi shurah wasema lazima tuongeze nalo nini? Wayalzamu ma'da dhalika tamamu tawakkul. La budda bidalil kwenye ndani ya mlango atataja ahadith almuallif mimma yadullu ala anna tamamu tawakkul min tahqiq at-tauhid. Kwa hivyo la budda min hadhihi al-umur. Al-amru al-awwal al-ibtiad min ash-shirk, ويبوك الشرك. الأمر الثاني الابتعاد من البدعة. الأمر الثالث عدم الإصرار على الذنوب، كتدوم usidumu kwenye madhambi bila tauba. والأمر الرابع تمام التوكل، uwe mwenye kutawakkal kwa Allah, tawakkul ya hali ya juu, yani moyo wako mambo yako yote tufawidhuhu ila Allah. Ukileta haya mambo manne, sasa wewe tutasema anta qad haqqaqta at-tauhid, umehakikisha tauhid Allah jalla wa ala. Ukiyafanya hayo sasa ndo maana yake nini? Dakhala aljannata bighairi hisabin wala adhab, wewe utaingia peponi bila hisab wala adhab. Kwa hiyo ndo maana nini tahqiq at-tauhid? Nini maana yake? Tasfiyatuhu wa takhlisuhu min shawaib ash-shirki wal bid'i wal israr ala adh-dhunub. Ongeza na tano, wa tamamu, yani wa tamamu at-tawakkul ala Allah, wa tamamu at-tawakkul ala Allah. Hiyo ndo tahqiq. Faman kana kadhalika faqad haqqaqa tauhid Allah jalla wa ala. Ambayo kwa na sifa hizo huyo ndo amehakikisha. Kwa hivyo ukilahid kwenye hii taarif ni kwamba mwenye kuingia peponi bila hisab sio yule aloleta tauhid, kwa sababu tahqiqu tauhid ni ziada ala al-ityani bih, ni mtu aloleta tauhid Kwa namna fulani. Sio alofanya tauhid tu, aloifanya kwa namna fulani, kwa namna ya kuihakikisha. Kwa hivyo hii thawabu ni khasa, sio kwa muwahhid yoyote. Ni thawabu khasa lilmuwahhid almuhaqqiq litauhidi. Amma muwahhid wa kawaida ataingia kwenye hisabu. Ataingia kwenye hisabu kwanza kisha ndo aingie peponi. So huu ni muwahhid tu wa kawaida, ameleta tauhidi tu, hajaleta tahqiqu. Wazi غير wazi, tuko pamoja? Kwa hivyo kuna tofauti baina an tuwahhid Allah wa an tuhaqqiqa tauhid Allah. Haya mambo mawili tofauti. Ni kwa sababu tahqiqu tauhid ni ziada ya mujarrad al-ityan bitawhid. Kwa hiyo kuna mtu kuwa muwahhid, kuna na mtu kuwa muwahhid aliyehakikisha tauhid. Haya mambo mawili tofauti. كثير من الناس قد يكون من الموحدين، لكن درجة تحقيق التوحيد هذا لا يبلغه إلا النوادر ممن وفقه الله. واضح؟ وهي ترجمة مهمة sana kuifahamu. Hilo jambo la kwanza kuhusu maana nini maana tahqiq at-tauhid. طيب، ما الطريق والأمر ثاني، ما هو الطريق الموصل إلى تحقيق التوحيد؟ Mimi الآن sasa nikisikia hizi fadhila za man haqqaqa tauhid nitatamani, sio? Hada huo. Ukisikia mtu dakhala aljanna bighairi hisabi wala adhab, si kila mmoja anatamani hivyo. طيب, nitafika vipi kwenye matamanio yangu? Kaifa uhaqiq hadhihi al-umniya? Mimi nataka kuwa sasa muhaqqiq litauhid, nifuate barabara gani? Istami'. تحقيق التوحيد، تحقيق التوحيد يتطلب أمران. Ya mambo ndo barabara ya huko. تحقيق التوحيد يتطلب أو يستلزم أولا، jambo la kwanza ili kufikisha kwenye barabara, yastalzimu al-amal bitawhid. Hauwezi kufika daraja ya tahqiq alafu hufanyi tauhid. Wazi? Kwa hivyo kwanza lazima uwe muwahhid, an ta'mala bitawhid, ufanye ile tauhid, uitumie, uifanye. Ukiswali uswali kwa tauhid, ukifunga ufunge na tauhid, ukitoa utoe kwa tauhid, yani kwa ikhlas lillah. Kwa hivyo jambo la kwanza, الطريق الموصل إلى تحقيق التوحيد من العمل بالتوحيد، ni uifanyie kazi, uitendee kazi ile tauhid, ionekane kwenye maneno yako, ionekane kwenye vitendo vyako, ionekane kwenye itikadi yako, ile tauhid isiwe ni jina. Pili, wal amalu bitawhid yastalzimu al-ilmu bih, alaysa kadhalik? Hadha huwa. Na kuifanyia kazi tauhid itakulazimu usome uijue, alaysa kadhalik? Kwa hivyo tahqiqu tauhid haisimami mpaka mambo mawili yapatikane, al-ilm wal-amal. Wazi غير wazi? Haiwezekani tumpate mtu sasa hivi amefikia daraja ya tahqiqu tauhid alafu jahil. Ma yugal hadha. Vipi ulifikia kwenye tahqiqu tauhid na wewe hujui? Kwanza lazima uijue ile tauhid ni nini, alafu uifanye, alafu ndio uihakikishe. Umeona hivi viwango? Na watu wako viwango hivi vitatu. Kuna watu wanajua tu tauhid lakini wana taksir kwenye amali. Kuna wengine wanajua tauhid na wanao amal bitauhid, ama tahqiq at-tauhid hawana, hawajafika kule, bado wajifuruta. Na kuna wale almu'minun alhaqiqiyun ya'lamuna at-tauhid wa ya'maluna bihi wa yuhaqqiqunahu. Hawa ndio watu sasa tunaozungumza. Dakhala aljannata bighairi hisabin wala adhab. Umeona uzito wa hii tarjama? Hii tarjama ni mzito sana fil hakika, ni tarjama adhima jiddan. Kwa hivyo na utaona thawabu nyingi zilizowekwa kwenye jambo hili, kwa sababu ni jambo zito, kwa sababu huwezi kufika marhala ya tahqiq at-tauhid ikiwa huna al-amal bit-tauhid.
Na huwezi kuifanya kuwa na amal bitawhid ikiwa huna ilmu. Wewe ina maana njia ya kukufikisha kwenye tahqiq at-tauhid ungie peponi bila hisabu wala adhab nini? Talabul ilm. Talabul ilm. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan liljanna. Wa sadaqa Rasulullah. Kwa hiyo utakuta tahqiq at-tauhid yote imefungwa kwenye nini? Al-ilmu bihi wal amal bihi. واضح غير واضح؟ هي ndio maana ya at-tarjuma. Thumma istadalla biqawli Allah ta'ala, akataja dalili ya kwanza ya tarjuma, qawlu Allah ta'ala inna Ibrahima kana umma qanitan lillah hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Hii aya ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala amzungumza khaliluhu katika wale watu waliohakikisha tauhid. Mmoja ni Ibrahim alayhi salatu wasallam, bali wa kwanza wao Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam haqqaqa tauhid Allah jalla wa ala, haqqaqa tauhid Allah jalla wa ala. Allah kamsifu na sifat adhima jiddan, na huku ndio kuihakikisha nini tauhid. Asema Allah subhanahu wa ta'ala inna Ibrahima, hakika Ibrahim alayhi salam, kana umma, yeye ni mmoja, yeye ni mmoja, lakini amesifiwa kama umma. Qila umma min al-imama wa huwa al-qudwa, yeye ndio kiongozi. Waqila maana umma yani huwa rajul wahid lakin u'tiya iman al-umma, imani yake ilikuwa na tauhidi yake na nguvu kama tauhidi ya umma mzima ndio yake. وكلا المعنيين صحيح ولا إشكال. مفسرون كفسير أكثر من تفسير نهزين تعارض يحمل على كل الوجوه. إبراهيم أعطي إيمان الأمة، وإبراهيم عليه السلام كان أمة القدوة في باب التوحيد. نزل أحوال zako na zile mawaqif zake kwenye Qur'ani alivyosimama dhidi al-mushrikin zaonesha wazi vile alivyo kiongozi na kudwa kwenye kupinga shirk na kunushuru tauhid Allah jalla wa ala. Tazama hizi awsaf Allah limsifu. Sifa ya kwanza limsifu umma, imamun fi tauhid, yani qanitan lillah, qanitan lillah yani khashi'an, yani khashi'an. Hiyo nini maana ya qanitan? Khashi'an ni mwingi wa khushu' katika maana ya kunut. Wal maana athani, na wengi wamesema hiyo ndio maana ya maksud, alqunut mudawamatu at-ta'a. Alqunut ina maana dawamu at-ta'a, ni mtu wa kudumu kwenye ibada. Na Ibrahim ndio alikuwa sifa yake, kana mudawiman litaa. Kwa hivyo maana qanitan yani mudawiman fi at-ta'a, ni mwenye kudumu saa yote anamtii Allah na anamwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukisema khasha yani ni mchaji Mungu pia sawa, kila huma tafsir huwa wazi na zote sawa. Hiyo sifa yake ya pili. Ya tatu, hanifan yani mailan ani shirk ila tauhid, ni mwenye kumailika, amemailika, ametoka kwenye mambo anayofanya washirikina, yeye amemailikia kwenye kumwahidisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha. Hizo sifa tatu zatosha kukanusha shirki, zatosha kumkanushia mtu shirki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasisitiza, katilia mkazo, akasema walam yaku minal mushrikin, walam yaku minal mushrikin, na hakuwa katika washirikina, hakuwa mushrik, hakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala maisha yake yote, hakuwa na wao, bali alitabarra na wao na akajiepusha na wao. Na Ibrahim alayhi salam alisema qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Si aliwaambia kwa mzake, Inni bari'un, mimi nimejitenga, niko mbali, mimma tushrikun, na haya masanamu mnamshirikisha nayo Allah. Siko na nyinyi na siko na hawa wala wenu. Inni wajjahtu wajhi lillah. Hada mimi nimemlekea Allah. Wa hadha huwa tahqiq at-tauhid wa ainu at-tauhid. Kwa hiyo akamwambia mimi siko huko, niko huko. Hiyo ndio maana hanif, kuachana na washirikina na kumlekea Allah. Na utakuta aya kadhaa zenye kuzungumza tauhidi hivi. Utakuta kwanza ile aya inashartisha kuacha shirki. Kuacha shirki ndio inatangulizwa kabla ya kufanya tauhid. Aya kadhaa, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah la ilaha, alafu ndio inakuja illa Allah. Wazi, inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu, wa hakadha. Kwa hivyo kuachana na washirikina ndio ya mwanzo itangulie, alafu tauhidi ibakie. Wazi. Na hapo ndipo mahak fi hadha zaman. Hatujaelewa. Sisi tutakuvugana na washirikina na bado sisi watu wa tauhid. Itaingilika kilini? Kwa sababu hatuelewi. Hatuelewi. Na hatutaki kusoma kuelewa. Wazi. Kam min almuslimin al-yawm, hii maana inawapita. Albaraa min ash-shirk leo ukilitamka ili jambo ni kama geni. Geni kabisa. Na utaonekana kama wewe ni mtu ufaa uishi ulimwengu mwingine, huu si ulimwengu wewe ufai kuishi. Huu ni mtu wa mikali, ni mtu wa itikadi kali, ni mtu wa nini? Wazi غير واضح. Ma anna hii ndio haqiqatul islam wa lubbul islam wa kunhuhu wa ma'nahu wa haqiqatuhu. Uislamu ni huu. Lidhalik ambaye anasema la ilaha illa Allah lakini bado anaona mushrikun pia ni watu na pia wana dini zao na pia bora nkufika kwa Allah. Ukitumia barabara ya ushirikina, ukitumia barabara leo ndo maneno ninaohadithiwa leo na baadhi ya watu wanavyoniambia. Kuna watu wasema kwamba sote tuabudu Mungu mmoja, hakuna tatizo. Wewe ukiwa ni Budhi, wewe ukiwa sasa ni mushrik, mimi Muislamu, hakuna chochote. Almuhimu Mola wetu ni mmoja. Sallallahu alaihi wasallam. Yani hawa Waislamu zungumza maneno haya? Yani wallah لو لم يعني يغلب على ظن المسلم كم هؤلاء جهال، والله هذه ردة، هذه كفر بالله سبحانه. هذا maneno كفر بالله. لكن في الغالب هؤلاء جهال، في الغالب جهال ما يفهمون هذه المعنى. لكن maneno mazito utasikia leo yanaenezwa. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo angalia Ibrahim maneno aliyosema. Kwanza ametanguliza utakaso na shirki na washirikina, kisha akasema wajjahtu, wa hakadha ayat kathira. Kwa hivyo tahqiq at-tauhid la budda min al-baraa an ash-shirk. Haiwezekani wewe ni mtu muhaqqiq litauhid alafu kuna chembe chembe za shirki. Haya mambo mawili yatanaqadhani, yanapingana. Sasa Ibrahim alayhi salatu wasalam Allah amemsifu na sifa hizi: umma qanitan lillah hanifan lam yakun minal mushrikin. Allah amemzaki, amempa tazkia kwamba Ibrahim lam yaku minal mushrikin, hajawahi wala hatomshirikisha Allah. Hii ni tazkia. Wa ma'a dhalik yakhafu 'an ash-shirk, alaysa kadhalik? Si yeye ndio alisema alayhi salatu wassalam, yeye ndio alisema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Hakusema الناس, alisema lamma dakhala Makkah huwa kharaja min ash-Sham, na amemwambiwa aende kule akamchinja Ismail. Falamma wasala Makkah raa al-mushrikun ya'buduna al-asnam fakhaf, akaogopa Ibrahim, vipi ya mambo? Ndo akaomba hiyo dua, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Thumma 'allala wa dhakara sabab, qala rabbi innahunna adlalna kathiran min an-nas. Allah wa sadaq. Leo haya masanamu sio ndio wamepoteza watu wengi, na makaburi na mizimu ya majini na mengineyo. Haya ndio yalipotosha watu. Sasa itakuwaje mtu amesifiwa qani umma qanitan hanifan lam yakun minal mushrikin, mbona bado ana hofu ya shirki na yeye ashasafishwa na Allah? Hii sasa suala mimi na wewe tukae tujiulize. Hii inakupatia faida kubwa kwamba kila mtu akikamilika na iman, Kila akiogopa. Ukimwona mtu haogopi, mashallah, mutmain, hiyo ni alama ya nifaq wallah. Almu'min ma ya'man min makrillah. Utamwona saa zote khaifan, yarju yakhaf, yarju yakhaf. Angalia Ibrahim ndio imamul hunafa wa khalilur rahman, aogopa shirk. Ujnubni wa baniya, niepushe mimi na watoto wangu, mimi na watoto wangu tusiabudu haya masanamu. Leo utakuta sisi twaishi na mashirikina, twaishi na wao kabisa, pengine miji yao tuvugane nao, bali itafikia kiwango mpaka tuagize mambo yao, na bado nyoyo zetu haziogopi shirki, haziogopi kurtadi, haziogopi chochote, na tuishi miongoni mwao na mpaka tuwaigiza namna ya maisha yao. Wa huwa mashallah kile kiwa mutmain kwamba tena bali huku ndo dini iko kubwa kuliko kwenu. La hawla la quwwata illa billah. Wama yakhafu ala nafsi, hajiogopi nafsi yake, haogopi kile kizazi chake kinaoishi baina dhahrani almushrikin. Wala shakka anna hadhi musiba, musiba wallah, la shakka anna hadhi. Kwa hivyo hii mfano wa Ibrahim alayhi salam yatakiwe namudhaj wazi kwetu kwamba daraja ya tahqiq at-tauhid ni daraja kubwa na kila mmoja itamani, lakini kuna masharti fulani mpaka upitie ndio ufikie hiyo daraja. Yataka ilm, yataka amal, yataka baraa min ash-shirk. Mambo matatu: al-ilm wal-amal wal-baraa min ash-shirk. Ndio sasa utaihakikisha tauhid na uingie peponi bila hisab wala adhab. Wazi. Kwa hivyo ikiwa Ibrahim alayhi salam hii ndio hali yake, basi sisi ashaddu wa anka. Wala shakka anna almu'min yakhafu ala dhunubihi wa yakhafu ala nafsihi wa yakhafu ala ahlihi wa auladihi, na huyu ndio mu'min. Wa yas'a fi islah, anaenda mbio kusuluhisha matatizo yake, matatizo ya ahli zake, matatizo ya watoto wake. Hivi ndivyo mu'min yataka awe. Kwa hivyo hii aya yaonesha wazi kwamba man haqqaqa at-tauhid, man haqqaqa at-tauhid la budda an yatabarra min ash-shirk. Mafhumu ya aya ndio maana faida kubwa kwenye aya kwamba anna man haqqaqa at-tauhid la budda an yatabarra min ash-shirk. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala qala wa lam yaku min al-mushrikin. Sasa Ibrahim alayhi salam yeye ni muhaqqiq litauhid ama la? Wa muhaqqiq bal umma imam. Kwa hivyo ni katika sifa za wale wanaohakikisha tauhid nini? Lam yaku min al-mushrikin. Ni lazima uitenge na shirk, ujitenge na washirikina na ujitenge na shirki zao. Ikiwa utavugana nao, utangamane nao na uende na mambo yao na uende kwenye sehemu za ibada zao, sasa hapo itakuwaje wewe tuhaqiq at-tauhid na wewe una mambo kama haya? La shaka ni kitu na kinyume chake. Thumma dhakara al-aya athaniya. Al-aya athaniya, هذه الآية الله سبحانه وتعالى يذكر أوصاف الأولياء، من أوصاف أولياء الله سبحانه وتعالى. أسمى الله سبحانه وتعالى قبل آية هي اللي nyuma asema والذين هم بآيات ربهم يؤمنون، والذين هم بآيات ربهم يؤمنون إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. Alafu baada hiyo aya walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun, walladhina hum birabbihim la yushrikun. Kwa hizi ni aya tatu mutawalia za kufuatana, aya tatu mutawalia za kufuatana. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, wali awliya Allah, wali awliya Allah mushfiqun, yani khaifun, mushfiquna billah, mushfiquna birabbihim, khaifun, yakhafuna Allah subhanahu wa ta'ala wa yakhsha'una lahu. Hii sifa ya kwanza. Sifa ya pili, walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, wanaamini ayatullah alkauniyya والشرعية, آيات القرآن na ayat fil kaun, كلهم يؤمنون أنه من عند الله. Na sifa yao ya tatu, walladhina hum birabbihim la yushrikun. Naona kwa nini? Kwa sababu wao ni muhaqqiqun litawhid.
Kwa hivyo hii ni sifa muhimu. Aya ya pili pia ameitaja an-nafi 'an shirk, kwenye aya ya kwanza iko na aya ya pili iko. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, wameachana na shirk. Labda madhambi mengine ambayo si shirk, na wakifanya tu hawafanyi israr, wanatubia kabisa. Wakiteleza wanatubia, hawafanyi israr, kwa sababu israr bidhamb inapunguza tauhid, unatoka kwenye daraja ya tahqiq at-tauhid. Kwa hivyo hii aya wasfun lisadati al-awliya, ni wasfu kuwasifu Allah wale awliya wake. Hizi ndio sifa zao tatu. Wataka kuingia kwenye daraja ya tahqiq at-tauhid, hayo mambo matatu yatakikana. Khashyatullah, hiyo jambo la kwanza. Al-imanu bi ayati Allah al-kauniyya wash-shar'iyya, hiyo sifa yao ya pili. Na sifa yao ya tatu al-bara'atu min ash-shirk. Haya mambo matatu ukiyapata, fa anta muhaqqiqun lit-tauhid. Wewe sasa utapata ile zawadi, dakhala al-jannata bighairi hisab wala adhab biidhnillah ta'ala, na ukifa katika hali hiyo. Kwa hivyo wale wanaosema nyinyi kila siku mwasoma tauhid, sasa tutamuache muangalie mambo mengine, hawa ni wainga. Bila shaka ni wainga, kwa sababu tauhidi ambaye hajui yafaa asome aijue, sio yanjahil, yafaa asome ajue. Na yule alim ambaye anajua tauhid yafaa asome tena hata yuhaqiqahu. Kwa hivyo sio ishkali kwamba mimi najua tu tauhid ni nini. Tauhid haitaki kujulikana tu, yataka kuhakikishwa bil amal wal aqida. Kwa hivyo ukisema sijui, nitakwambia soma tauhid ujue. Na ukiniambia mimi najua tauhid, nishasoma vitabu vingi, nitakwambia endelea kusoma mpaka ufike daraja ya tahqiq tauhid, na mpaka utakufa pengine usiifikie. Kwa hiyo ina maana ataka mtu maisha yake yote fanya nini? Asome tauhid, endelee kuisoma hata kama atahitimika nayo. Hakuna hasara. Hakuna hasara hata kidogo utapata. Bal hadhi kulluha ujur adhima inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu asije kukuvunja moyo. Mwambie wewe kama umeshiba, mashaallah wewe ushafika daraja ya tahqiq. Mwambie basi wewe sasa wewe ngojea kuingia peponi bila hisab. Wewe na mimi, si wewe ushafika marhala hiyo unahitaji tena kusoma tauhid. Basi inshallah wewe ni katika wale muhaqqiqin, na wewe inshallah katika wale dakhala aljanna bighairi hisab. Sasa wewe tulia tu, niachie mimi nichume sasa. Akupe nafasi wewe uendelee kusoma. Si yeye ashafika? Hadha huwa. Kama ahlu tasawuf, alaysa kadhalik? Ahlu tasawuf tasikia kuna almurid. Almurid yani talib. Talib mwanafunzi, murid. Lakini kwa masufi ukisikia alwasil, wajua maana yake? Yani yeye ashafika. Si watu wote wanafika qurba ila Allah. Wewe sasa hivi si utafuta qurba ila Allah, utafuta kujikurubisha kwa Mola. Sasa wao washafika, inaitwa alwasil. Wanasema hawa hawana taklif. Kwisha. Hawa wanaweza kufanya watakayo. Kwa nini? Kwa sababu wasalu ila Allah. Sasa ibada za nani? Ni za wale ambao kwamba hawajafika, wangangane mpaka wafike. Lakini ajabu mmoja kule kwa hufika wao tu, wengine hawafiki. Ni chunguzani. Watafika wao. Wewe fanya bidii utomoke maisha yako yote kuabudu, hautafika. Watafika wao. Kwa pia kule kufika kuna namna zake. Mpaka wenyewe wanaozijua, wal iyadhu billah. Hadha ghurur wa ujub. Na mtu kama huyu ndio min ajhali nas, anayekuambia yeye yuko sawa na yeye ashafika na yeye hahitaji kusoma. La shaka anna hadha ujub bin nafs. Kwa hivyo wallahi yataka mujahada shekh, yataka mujahada. Na kama kuna kitu duniani kinahitajia subira kushinda kitu chochote, hakuna zaidi ya ilmu. Wallah hakuna zaidi ya ilmu. Sababu ilmu, subhanallah, ilmu yataka sabr mara tatu. Yataka sabr mara tatu. Yataka sabr kabla ya kuanza kusoma. Yataka sabr ukiwa waendelea kusoma. Alafu yataka sabr kuithibitisha ile ilmu baada ya kusoma. Billahi alayka, niambie kuna kitu gani duniani kigumu kusubiria zaidi ya ilmu? Falilmu yahitaji ila mujahada wa musabara. Hapana mchezo. Kwa sababu wewe kwenda kusoma, kwenda kutafuta ilmu, kule kutoka nyumbani kwenda yataka subra. Kama huna subra huwezi kutoka. Alafu ukifika kwa halqa ilmu wasoma katika athnaa ilmu, yataka usubiri, uandike zile masail, ujaribu kuelewa, uharrir, yataka subra kusoma.
Alafu baada ya kusoma sasa ushamaliza darasa, yataka subra nyingine ukae uyathibitishe yale masaili usiyasahau. Kwa hivyo hakuna kitu as'ab fi dunya ويحتاج إلى صبر في الدنيا zaidi ya ilmu. Mtu kwambia oh yeye Muislamu, ah bwana Muislamu atakutufundisha kutawadha, atakutufundisha kusali, atakutufundisha tauhidi. Subhanallah, gurur. Kuna watu subhanallah indahum ujub ya ajabu. Wewe sasa haya ndo mambo yatakatuyajua. Tauhidi yatakasubira ikhwan. Tauhidi yatakatuisubirie, manake mtatukanwa, mtasemwa, mtavundwa moyo, mtaambiwa nyinyi mwajiona, nyinyi ndio watu peponi, wengine motoni, yote mtaambiwa. Kwa hivyo ukikosa subra utawacha barabara ya sawa. Wewe tulia pale pale. Wewe mwachie yeye akusemee, wewe usiseme, msemee wewe. Wewe shughulika na talab al-ilm. ثم ختم أو ذكر هذا الحديث ambayo kwamba ni hadith طويل فيها مجموعة من الدلائل والفضائل za mtu ambaye kwamba قد حقق التوحيد. لذلك akistadilna hii hadithi ya Hussein ibn Abd الرحمن yakuonesha kamal at-tawakkul wa jazaa'u al-mutawakkilin ala Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
قال رحمه الله تعالى: عن حصين بن عبد الرحمن قال: كنت عند سعيد بن جبير فقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت: أنا. ثم قلت: أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال: فما صنعت؟ قلت: ارتقيت. قال: فما حملك على ذلك؟ قلت: حديث حدثناه الشعبي. قال: وما حدثكم؟ قلت: حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال: لا رقية إلا من عين أو حمى. قال: قد أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله، فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه، فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: أدعو الله أن يجعلني منهم. قال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: أدعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة.
نعم. هذا الحديث حديث عظيم في دلائل التوحيد وتحقيقه. حسين بن عبد الرحمن رحمه الله أسمى: كنت عند سعيد بن جبير رحمه الله من كبار التابعين الآخذين عن عبد الله بن عباس. Sasa Hussein alikuwa amekaa, alikuwa mbele ya Said, yani shekhe lao Said ibn Jubair rahimahullah. Faqal Said ibn Jubair akatupa suala, akasema: ayyukum ra'a al-kawkab alladhi inqadha al-bariha, ni nani miongoni mwenu aliona ile nyota iliyopasuka jana usiku? Huu ndio mukaddima ya suala lelete.
Lakini aliyozungumzia yeye pale baada yake yote hayahusiani tena na kuona nyota. ما حكمة هذا السؤال إذن؟ ما مقصوده بالسؤال؟ قال العلماء السلف كانوا نصحاء وكانوا يتفقدون أحوال بعضهم بعض، walikuwa wakifuatiliana hali zao. Sasa Said atakuangalia katika tulab zake, man alladhi yaqumu al-layl wa man alladhi la yaqum. Alladhi yaqumu al-layl fayushajji'uhu walladhi la yaqum fayansahuhu, asimame. Sasa hakusema moja kwa moja nani katika nyinyi ambao asimama asimame, atawatia haraj. Fa'arrada bihim, akaleta suala nje ya mada, ndio mtu aseme nimeiona ndio ajue shefa. Wazi غير واضح. وهذا أسلوب عظيم جدا ويدل على فقه الرجل. Ukijibu ile swali yeye astambit mwenyewe atajua wewe ulikuwa hali gani. Na ndio maana Hussein akajibu. Kwa hiyo akasema inqadha albariha, jana imeanguka. Albariha tutlaqu ala aqrab layla madat, usiku wa jana, yani usiku wa karibu uliopita ni ule wa jana, huitwa bariha, huitwa bariha, lakini bisharti huwezi kusema bariha illa baada الزوال, baada الزوال. Amma qabla الزوال ni useme nini? Al-laila. Ikiwa ni kabla الزوال useme nini? Al-laila. Lakini kabla الزوال au baada الزوال ni nini? Al-bariha. Kwa hivyo ina maana Said alipouliza hawa, Said ibn Jubair alipouliza swala ilikuwa ni baada dhuhur, na ndio yajuzu useme al-bariha. Lakini ikiwa ni kabla dhuhur, kabla zawal, usiku wa jana huwezi kusema al-bariha, utasema al-laila, yani limadat. الليلة هذه فائدة لغوية. فالبارحة ما تقال إلا بعد زوال الشمس كما صحيح، وإذا يسمى البارحة يعني usiku wa jana, واضح غير واضح. أما قبل زواله فتقول الليلة. Ukikusudia jana usiku utasema nini? الليلة، لأنه قبل الزوال، قبل الزوال. وهذا هو الفرق بين الليلة وبين البارحة. Kwa hivyo ina maana hii swala aliuliza baada الزوال، baada الزوال. فقلت حسين asema nikasema ana mimi nimeiona. Lakini alikuwa yeye dheki, ashajua shekhe lake atakuuliza nini, anakusudia nini. Mubasharan istadrak. Alipojibu mimi nimeiona, kisha akasema ama inni lam akun fi salah, mimi sikuwa na swali hapo jana usiku, sikuwa na swali, sitaki nidanganye. Wa hadha min wara as-salaf wa sidqihim, kwa sababu alikuwa sema alikuwa na swali tu, Said hatojua, lakini Allah anajua, hajui. Fakanu yuraqibuna Allah subhanahu wa ta'ala. Unzuru tarbiya hawa watu sheikh, ajiba. Na akitaka kudanganya angedanganya, alis kadhalika kama sisi hatuchi kusema urongo, lakini hawakulelewa hivi, hawakulelewa hivi. Qala ama inni lam akun fi sala, sikuwa na swali hapo nyota kikatika, sikuwa na swali, lakini walakinni ludightu, niliumwa na mdudu wa sumu, imma nyoka au akrab. Niliumwa na inge kitumbo ama nyoka, mdudu wa sumu inaitwa ladgh. Kwa hivyo ina maana sasa usingizi ukaniruka kana naumwa, sio mdudu wa sumu amekuuma, wewe utalala. Kwa sasa jishughulikia namna kufanya. طيب لكن هذا السؤال hapa aliposema lam akun fi sala, lam akun fi sala, هل حسين ينفي أنه قام؟ Yeye anakanusha kwamba alikuwa hakuswali usiku, au lam yakun qa'iman tilka alhala fi tilka al-lahdha. Sheikh Zaid, umeelewa swala? Yani Hussein amaanisha usiku wote hakuwa hakuswali, sawa sawa, au amaanisha kile kipindi liloumwa sikuwa kwenye swala, fakan kabla hapo alikuwa anaswali. Wazi غير واضح؟ ايش المتجه؟
Ala kulli hal, adh-dhann 'inda salaf annahu kana yusalli. الظن عند السلف ومعروف السلف كانوا يصلون، فالظن فيه ni kwamba alikuwa swali, lakini kipindi nyota kilipopasuka alikuwa hako kwenye swala pale, ndio akasema lam akun fi sala. Kipindi ile nyota imepasuka mimi sikuwa kwenye swala, kuna kitu kingine imenishughulisha nayo nini? Nilipoumwa yani nikavunja swala, kana shughulikia na mambo yangu. Wazi ghair wazi. Kwa hivyo maneno ya Hussein haikanushi kwamba yeye hakuati akuswali usiku mzima. As-sahih والظن وحسن الظن بالسلف كان يصلي, lakini swala ilikatika wakati gani? Nyota ilipokuwa imepasuka swala yake ilikatika. Sababu nini? Alipoumwa na mdudu wa sumu. Kwa hivyo yamfi as-sala fi lahzati al-ladgh, hapo ndo alikuwa haswali. Ama baada kabla ya hapo fakana yusalli, wa hadha huwa dhannu salaf alladhina dhannu bihim. Said akamuuliza rahimahullah, madha sana'ta au fama sana'ta, baada ya kuumwa na huyo mdudu wa sumu ulifanya nini? Qala Hussein asema irtaqaitu, nilijisomea ruqya mimi nikajizungua mwenyewe. Qala Said akamwambia fama hamalaka ala dhalik. Sasa mwalimu na mwanafunzi yomfundisha. Said amwambia mwanafunzi wake rahimahullah, ma hamalaka ala dhalik, kitu gani kilichokufanya ujisomee ruqya? Kuna masala kujifanyia mambo tu. Wazi. Na kama angalikuwa na watu wa leo angemwambia hiyo ni hasana. Hakuna hata kama ni chochote. Hata kama ni uzushi, madamu ni hasana wewe 200. Ndio mashekhe wa sasa. Lakini hawa hawakuwa hivyo. Lete kwa nini wafanya hivyo? Na siweza kusema si matibabu tu, kwani matibabu kuna shida gani? Barhin dalil, yuampa tarbia, yuampa funzo kwamba ukitaka kuzungumza masala haya lazima uwe na mustanad. Na hadha dars adhim jiddan. Wamfunga yule mwanafunzi na dalili, sio na mtu huyu amesema vile. Naam. Qultu, na yeye alipokuwa ni mwanafunzi hodari akajitetea. Wa hadha kana salaf hakadha haluhum, wakifanya kitu tayari huwa wako na mustanad. Asema hadithun حدثناه الشعبي عامر بن شراحيل الشعبي، حديث الميراي وشعبي قال أسيما سعيد akamwambia wama hadathakum Sha'bi amehadithia nini rahimahullah. Qultu, asema ametuambia hadathana an Buraida ibn al-Husayb annahu qala. Sha'bi amerawi hadithi kwao mpaka kwa sahaba Buraida ibn al-Husayb kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la ruqyata illa min ainin au huma. La ruqyata, hakuna zunguo ila kwenye vitu viwili. Min ainin, ukisibiwa na macho, mtu akakupiga macho akakusibu, hapo ndo utafanya ruqya. Na jambo lingine nini? Au huma. Alhuma ni ule umoto, harara unahisi baada ya kuumwa na mdudu wa sumu. Ukiumwa na damu, akiumwa na nyoka au mdudu wa sumu, upanda harara sana mwili, huitwa huma, umoto wa mwili baada ya kuumwa na mdudu wa sumu. Ukitokea na haya maradhi aina mbili au mambo mawili, yajuzu sasa kufanya ruqya. Ndio maana hadithi. Alaysa kadhalik? Wama maana an-nafi huna? Maana nafi hapa je? Tayeb, mimi nina maradhi mengine, si homa wala si ain. Nijizungue sijizungue? Yajuzu la ma yajuz? Mimi naumwa na kichwa masa. Yajuzu nijizungue la ma yajuz? Mbona mafikiria? Yajuzu eh? Yajuz. Yajuz. Sasa maana ya nafi hapa nini? هل معنى النفي هنا النهي ولا لا؟ الصحيح معنى نفي هنا، معنى نفي هنا أنه لا رقية أنفع، لا رقية أنفع من الرقية بالعين والحمى. Yani ruqya waweza kujisomea kwa maradhi mengi, lakini ukijisomea kwa huma na ain, ruqya hapo ndo ina taathiri sana kuliko taathiri yake kwenye kuumwa na kichwa au masikio au macho au chochote. Kwa hivyo as-sahihi ni kwamba anna ruqya jaiz, lakini ruqya itakuwa ashaddu taathiran ukijisomea ukiwa umeumwa na mdudu wa sumu au ukijisomea ukiwa umefanywa ain na mtu.
Haya mambo mawili kikusibu hapo ukijisomea ruqya huwa ina athari sana ya kupoa kuliko kwa maradhi mengine. Ndio maana ya hadith, wala haina maana kwamba ruqya ni haramu, la. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu ruqya alisema nini? A'ridhu alayya ruqakum la ba'sa birruqa ma lam takun shirka, rawahu Muslim. Alipoulizwa kuhusu kujizungua na mazunguo ya jahilia akasema a'ridhu alayya ruqakum, hebu nisomeni, nionesheni mfanya ruqya vipi, nitakusikia mjizungua vipi. Kisha akawaambia la ba'sa birruqa ma lam takun shirka, madam si shirk sawa. Wazi غير واضح. Kwa hivyo ruqya jaiza, lakini ruqya ya ain na huma ashaddu ta'thiran wa anfa, ina manfaa zaidi na ihtimal kubwa ya kupoa kuliko kwa kwenye maradhi mengine. Ndio maana ya hadithi. Sasa Said akamwambia kweli hiyo daraja aliyofanya Hussein ni daraja ya tauhid ya kawaida, lakini Said akamfundisha kwenye daraja kubwa ambayo ni tahqiqu tauhid. Hakumtaka mwanafunzi wake abakie kwenye tauhid ya wastani, alimtaka apande kiwango aende kwenye tahqiqu tauhid. Akamwambia qad ahsana man intaha ila ma sami', amefanya vizuri yule aliyekomeka kwenye yale aliyosikia. Kama wewe umekomeka la ruqyata illa min aini au huma, ukashikwa na huma na ukajisomea, umfanya vizuri na ni sawa, lakini amwambia kuna bora zaidi. Lipi? Akamwambia walakin hadathana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala. Hadith Ibn Abbas, Said akamsimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema uridu alayya al-umam, nilionyeshwa watu umma, ni sawa sawa ikiwa ni usingizini au ikiwa si usingizini. Lana al-ulama mukhtalifun hal hadha al-ard kana fi al-manam au kana fi al-yaqadha, itakavyokuwa almuhimu alionyeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fara'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ma'ahu ar-raht, fara'aytu an-nabiy wa ma'ahu ar-raht, naam, nikaonyeshwa mtume yuko na wafuasi ambao kwamba ni ar-raht. Ar-raht ni idadi duna al-ashara, chini ya 10, yani 1 mpaka 9 inaitwa raht. Yani ana wafuasi kidogo, wafuasi watu 9. Na vile vile sema wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan, nikaonesha mitume wengine wana mtu mmoja mmoja ndio walomwamini, wengine wameaminiwa na watu wawili wawili wa haka, watu kidogo. Alafu asema wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, nikaoneshwa na mtume mwingine amelingania kwenye kaumu zake mpaka amekufa, hakuna hata mtu mmoja aliyomwamini. Lakini je, ndio hakufanya kazi kwa sababu watu hawakumwamini? Hiyo si kazi yake. In alayka illa albalagh, kazi Allah alikutuma ni kufikisha basi. Tawfiq ya mtu asikie na afate hii iko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. An-nataij biyadillah. Wewe yako nini? Fi'lu sabab peke yake. Wewe fikisha ujumbe. Ameamini, amekataa, hiyo haikuhusu wala si kazi yako. Natija ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe ana hikma kwenye hilo. Basi asema Mtume sallam, idh rufi ali sawadun azim, mara nikaoneshwa kundi la watu kubwa. Fadhanantu annahum ummati, mimi nikaona wale ni umma wangu vile walivyo wingi. Faqila li, asema nikaambiwa, hadha Musa wa qaumu, huyu si wewe, huyu ni mtume Musa na kaumu zake. Sawa, akakubali. Fanadhartu, asema nikaangalia tena, fa idha sawadun adhimun, nikaoneshwa kundi kubwa zaidi ya lile sasa, kubwa zaidi. Faqila li, nikaambiwa, hadhihi ummatuk, huu sasa ndio umma wako, wote wamekuamini wewe, wingi wamekuamini wewe. Alafu miongoni mwao sasa, wa maahum, na katika hao umma wako kuna watu ndani yake 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, bighairi hisabin wala adhab, wataingia peponi pasina hisabu wala adhab. 70,000 miongoni mwao wataingia peponi bila hisab wala adhab. Wazi.
70,000 ni wengi wengi kidogo. هل العدد هنا له مفهوم ولا لا؟ Kutoka mtume afe mpaka sasa hajapatikana 70,000. Sasa sisi tumo. Sheikh Musa, هل العدد له مفهوم ولا لا؟ Ikiwa na mafhumu itakuwa na تأثير في الحكم. الصحيح أن هذا معناه الكثرة، ولا مفهوم له، معناه التكثير والكثرة، لا يعني أنه 70 يعني فردا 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 إلى 70,000. Lakini riwaya mfasiruna riwaya nyingine ilikuja ziada kuchangia hii, wa ma'ahum min kulli 70 70,000, na katika tena kila 70 70,000 wengine, kila 70 70,000 wengine, yani wana inakuwa wengi. Kwa hivyo hii riwaya ndio imemaanisha kwamba al-ibra al-kathra, si idadi yenyewe fulani, kwa sababu ile 70 kwa sasa ina ziada, fadalla ala annahu kathra, sio maqsudu al-adad. واضح؟ والرواية فيه مقال، لكن علماء wengine يحسنونه، لكن المهم معناه الكثرة. Kutakuwa kuna watu kadhaa wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Alafu mtume hakuwataja, akanyamazia hapo. Thumma qama nahadha fadakhala manzila, akaingia kwake, asiwaambie masahaba ni kina nani hao wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Sasa masahaba fakharu, wakaanza wanaongea baina yao, ni nani hao ambao 70,000? Wengine wakasema fala'allahum alladhina sahibu rasulullah, maana hiyo alabahani wale masahaba zake. Wengine wakasema la, fala'allahum alladhina wulidu fil islam falam yushriku billahi shay'a, huenda ni wale waliozaliwa kwenye Uislamu na hawajamshirikisha Allah. Kila mmoja akatoa jibu lake. Wadhakaru ashiya, kila mmoja akatoa jibu. Lakini baada ya muda fakharaja alaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhbaruhu, Mtume sasa alipotoka wakampa habari kwamba hapa alikuwa tujadiliana kina nani hao. Na mtume alifanya kusudi, yuridu an yushawwiqahum, kuwatia tashwiq, kuwatia hamu na mambo ya khairi. Alijua hawa wataniuliza tu nikitoka. Faqala, akawaambia acha niwaambie, yani mmekosea nyote. Hawa watu ni nani? Sikiliza sifa zao. Wale wataingia peponi bila hisab wala adhab. Sifa yao ya kwanza, humul ladhina la yastarqun. Humul ladhina la yastarqun, ni wale ambayo kwamba la yatlubuna arruqya, ndio yastarqun, la yatlubuna arruqya, hawaombi kuzunguliwa. Hamwambii mtu ndo nizungue na mimi, hawaombi ruqya, kwa sababu kumuomba mtu aje kuzungue ni nao ihsan, waomba ihsan kwake. Na ukimuomba yeye akuzungue, kuna namna moyo wako kidogo kumailika na yeye, na moyo wataka wote umailike kwa Allah. Sasa utaanza kusema mashallah, hii ni kile kisomo cha fulani. Hadithi kadhalika وهذا موجود. Waulizeni wale kwa kwamba mimi bwana mpaka nisome na fulani, kwisha ishaingia ile athari. Sasa anaona mpaka asome na fulani ndio aweza kupoa. Wazi? Au fulani bwana yule ni mashallah na tajriba na khibra ule kuliko. Kwa hivyo sasa hapo inapunguza tawakkuli yako kwa Allah. Kwa hivyo usiombe ruqya, la yastarqun. Wataka kuingia kwenye ile grupu la 70,000, basi la yastarqun, usiombe mtu njoo nizungue. Wazi? Usiombe kimdomo, usiombe na kimoyo. Baadhi wameweza kuwa haombi kwa mdomo, lakini moyo wake mustashrifa, mutatallia, atamani aje mtu mzungue, lakini hasemi, kwa sababu hataki kutoka kwenye kundi la 70. Lakini kwenye moyo wake wote yutamani la mtu atanizungua. La, huyo hamo. Huyo hamo. Limadha? Lianna tawakkul amalu alqalb, si amali ya mdomo. Tawakkul ni amali ya moyo. Ikiwa moyo wako utapondoka kwa ule raqi utoke kwa Allah, hiyo tayari ushatoka kwenye grupu la 70,000. Tayeb. Hal maana yake ni kwamba ruqya ni haramu? Ha, si haramu. Wataka kumuomba mtu akuzungue, muombe, shore yako, mubah. Lakini utatoka kwenye tahqiqu tauhid, utabakia kwenye tauhid ile ya wastani. Na mtu mambo kama haya hukimbilia kamal, hakimbilii chini.
Kwa hiyo sifa yao ya kwanza la yastarqun. Sifa yao ya pili wala yaktuun, wala hawafanyi kei, la yatlubuna alkay wala yaf'aluna alkay, hawatumii matibabu ya kujichoma na moto, hawatumii matibabu ya kujichoma na moto. Je, kujipisha, sio sema kupisha na moto. Je, kufanya matibabu hayo ni haramu? Si haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ash-shifa'u fi thalath, ash-shifa'u fi thalath, sharbatu asal wa shatratu mihjam wa kayyatu nar. Hiyo shifa. Lakini wataka bora, wacha matibabu haya. La huwezi kuvumilia ushingo, uchungu umekulemea, bana niateni nifanye, fanya, lakini utatoka kwenye grupu la 70,000 wanaoingia peponi bighairi hisab wala adhab. Kwa hiyo wewe utaingia kwenye mambo ya hisab sasa. Utakwenda kwenye hisabu, kifaulu haya shore yake. Wazi ghair wazi. Kwa hiyo utatoka kwenye daraja ya tahqiq at-tauhid utashuka chini. Lakini kupisha kwa moto jaiz. النبي صلى الله عليه وسلم أرسل طبيبا يهوديا إلى أبي بن كعب فقطع عرقه وكواه، akamkata mshipa akamchoma. Na mtume ndio alomtuma. Wazi غير واضح. Na mtume صلى الله عليه وسلم ndio alomtuma. واكتوى عمران بن حسين كما في صحيح مسلم سمانين قد كان يسلم علي، قد كان nilikuwa mimi nikisalimiwa na nani? Malaika. Yani malaika wakimsalimia Imran anasema mpaka kisikia. Hatta ktawaitu, mpaka nilipoanza kujichoma na moto, niliposhikwa na ugonjwa fulani ikabidi nijichome. Nilipopisha nikajichoma na moto, faturiktu, malaika wakaniacha kunisalimia. Hawasalimii tena. Wakaacha malaika kunisalimia. Asema Imran ibn Hussein, thumma taraktu al-kayya, kisha nikawata kujichoma na moto. Akasema mbona sisi sipati tena salamu za watu wema, kwa malaika wema. Akawacha ile mambo ya moto. Qala faada, wakarudi kunisalimia. Kwa hivyo inamaanisha nini? Hii ndio daraja kubwa ya tauhid, kiwango mpaka malaika wamsalimia. Lakini alipoanza kutumia matibabu ya moto wakamkimbia. Lakini si haramu. Kwa hivyo hii inaonyesha tahqiq tauhid kwamba ni daraja kubwa. Na hadha riwaya kharajahu Muslim fi sahihihi. Kwa hivyo yafaa kupisha kwa moto kwa matibabu, lakini si bora. Si bora. Lakini kufaa hufaa. Wala yatatayarun, wala yatatayarun, wala hawafanyi tiyara. Watiyara i'tiqadu ash-shum au an-nuhs fi al-makhluqat. I'tiqadu ash-shum au an-nuhs, kuitakidi nuhusi fulana au nuhsi, huyo biashara yangu imeharibika, nuhsi mtu fulani, au shum, ukorofi, yote imetokea kwa sababu fulani au kitu fulani. Hii inaitwa tiyara. Wazi, hiya at-tashaum au i'tiqadu ash-shum wan-nuhs fi makhluqat Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun. Mata yakunu at-tiyara shirk? Tiyara itakuwa shirki wakati gani? Idha bana alaiha al-iqdam au al-ihjam. Ikiwa ni mujarrad i'tiqad, hajajenga hukumu yoyote, haijakuwa tiyara. Lakini ma yanbaghi pia hiyo, ma yanbaghi fi nao karaha. Lakini tiyara yenyewe nini? I'tiqad, an yabni alaiha al-i'tiqad baada i'tiqad thumma bana alaiha al-hukm bikauni aqdama au ahjama. Kwa mfano, ametoka nyumbani wasafiri au yuelekea mahali fulani, barabarani akapishana na jibwa mweusi, akashtuka, kisha akaendelea. Hii si tiara, lakini amemshtua kidogo, ameshukushuku, akaendelea na safari. Hii bado haijaitwa tiara. Lakini amepishana na mbwa mweusi, asema hapana, hii safari hii ni alama mbaya. Akarudi zake nyumbani, akavunja ile safari yake kwenda mahali. Hadhihi tiyara. Limadha? Li'annahu i'taqada thumma bana 'alayha hukm fa ahjama, badala ya kuendelea safari ahjama, akarudi nyuma. Wazi?
Ndio riwaya nyingine Mtume sana nini? At-tiyaratu ma amdaka au raddak, ni ile iliyokufanya uende au utoke. Wataka kutoka hutaki kutoka, lakini ulipoona kitu cheupe sema alhamdulillah, wana kile kitu cheupe, sasa wataniende. Aliko sina nia, lakini madamu imepishana na mtu mweupe au mnyama mweupe, hii ni alama ya khairi, wataniende. Yote ni tiyara. Umeelewa maana tiyara? Na hii ni shirk billah ikiwa hali hiyo. La budda an tafhamu. Tiyara hukumu yake si kama ruqya, si kama kai. At-tiyara hukumu yake shirk billah subhanahu wa ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanatawakkul tam, hawamlekei mwingine isipokuwa Allah. At-tawakkul nini? Tafwidhul amr ila Allah, mambo yako yote mtegemezea Allah, ma'a badli al-asbab an-nafi'a. Hiyo ndio tawakkul, pamoja na kufuata visababu vyenye kunufaisha. Sio sema mimi mambo yangu nimemwachia Allah alafu upakate mikono ulale. Ufuate na sababu zake. Badhl al-asbab min at-tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hal yajuzu التداوي؟ ما حكم التداوي؟ هل ترك التداوي أمر طيب أو يجب التداوي؟ خلاف بين العلماء، أوجبه الشافعية والحنابلة، بعض الحنابلة. لكن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول لا أعلم سالفا أوجب العلاج. Sijui mwanachuoni hata mmoja wa salafu salih alosema matibabu lazima, alosema matibabu lazima. Sijui hakuna mwanachuoni aliyotangulia alosema matibabu lazima. Kwa hivyo falau taraka at-tatabbub mutawakkilan ala Allah, واضح، يرى هؤلاء أن هذا من كمال تحقيق التوحيد، لأنه ما يحتاج حتى التطبب، هو توكل على الله. وهكذا يقول الإمام أحمد رحمه الله، قلت توكل على الله والتفت ولا تلتفت إلى أحد. لكن watu watafautiana, kuna wengine hawezi uchungu, ما يطيقون، ما يتحملون. لذلك لو atafuata asbab nafi'a akaenda kajitibu مع توكله بالله، huyu yumo kwenye grupu hii, hajatoka. لأن التوكل الاعتماد على الله مع بذل السبب، والطب سبب si wajibu, لكن لو أراد مباح، أليس كذلك؟ لذلك هذا الأمر بعض العلماء يفصلون، كالشيخ السعدي رحمه الله له تفصيل نافع مهم جدا في هذا الباب. الشيخ السعدي عبد الرحمن السعدي رحمه الله يقول في تفصيل: إذا كان المرض خطير يؤدي إلى الهلاك فهنا يجب الطب، يجب أن يتطبب ويتداوى، يجب وجوبا شرعيا. لماذا؟ قال لأن حفاظ النفس من الضروريات الخمس، حفظ النفس، فهنا تتملزمش أجتيب. لكن لو كان مرض عادي ambao la yukhsha alayhi alhalak, ni maradhi ya kawaida ambao ukivumilia ambao si hatari ya kuangamiza, qala fa fi hadha yabqa anna alistihbab yabqa ala aljawaz, yani ala alibaha. Ukitaka utakwenda kujitibu, ukitaka hutaki, homa za kawaida, mafua za kawaida na nini na ghairi dhalik, hapo hatukulazimisha. Lakini لو ni marad thaqil muhlik, فالصحيح من أقوال العلماء أنه يجب أن يتداوى حفاظا للنفس، لأن حفظ النفس من الضروريات الواجب حفظها. واضح؟ طيب. قال عكاشة بن محصن، أكسمام عكاشة بن محصن الأسدي رضي الله عنه، فقال كسما يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم. فضلي Huyu sahaba alikuwa mwerevu radhiallahu anhu, akainua mkono, ya Rasulullah, niombee na mimi Allah nijalie niingie kwenye kundi hilo. Mtume sallallahu alayhi akamwambia anta minhum, خلاص wewe ushapata hiyo fursa, wewe ushapata hiyo fursa, wewe ni miongoni mwao mtakao kuingia peponi bila hisabu wala wa hadha fadlullah yutihi man yasha. Huyu sahaba ndio pokee alontabi, Allah akamzundusha, akakumbuka, akasibu da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakana kadhalik radiyallahu anhu wardah. Hadha fadlullah alikuwa amemletea huyu sahaba bure, ghanima. Wewe wengine waweza kukata masafa. Hadha fadlullah, Allah mwenyewe mfadhili mja wake anavyotaka, alis kadhalik. Na ndio maana mwingine alipotamani na yeye akasema ya Rasulullah, faqama rajul ud'u Allah, na mimi pia niombea yaj'alahu minhum. Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Jawabu ya hikma. Akamwambia sabaqaka biha Ukasha. Umetanguliwa na Ukasha. Hiyo nafasi ilikuwa ni moja. Na yeye ndio aliisibu mwanzo. Kwa hivyo mimi nimepewa fursa hiyo moja, wewe safari hii si fursa yako. Hakumwambia lasta minhum. Mtume alikuwa hana maneno makali, hana maneno ya kujeruhi mtu, ya kumvunja mashairi zake, ya kumfanya asikie uchungu. Sio kama sisi bana, nimemshambulia shore yake sasa atakavyokusikia. Haya mambo yetu. Mimi nimempatia vitu yule bana, nimemwambia atakwenda kujichore yake atakavyokusikia. La, annabi sallallahu alaihi wasallam ma kana kadhalika alayhi salatu wasalam. Hata jawabu zake zilikuwa jawabu za hikma. Hizi gala la, hakumwambia lasta minhum au hakuna tena, la, gal sabaqak. هذه يسمى معاريض في البلاغة، kwenye ilmu albadi' yusamma ma'aridh, kumpigilizia mtu kwa mbali kwa uzuri. Sabaqaka biha Ukasha. Ukasha amekutangulia, na hiyo fadhila alikuwa ni yake radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi. Kwa hivyo ruqya yafaa, kutumia moto kujitibu yafaa, sawa, lakini wataka ukamilifu uihakikishe tauhidi sawa sawa, wacha zote, tosheka na nini? Na kumtegemea Allah na kufuata zile asbab na afya. Meza dawa, kula dawa zako mwenyewe, tafuta matibabu yako mwenyewe, mafi mushkila, haipingani na tawakkul. Ama kutumia moto wacha, chukua kula tembe za dawa, jifanyie matibabu mwenyewe, mafi mushkila, wazi ghair wazi. Lakini ukitaka kufanywa haya mambo na mtu, tawakkul yako yapungua, kwa sababu ule moyo wako, ule mtu akija akakutibu kipoa tu, tayari kuna sehemu fulani moyoni mwako ataingia ule mtu, na hiyo haitakani, atakaye khalis lillah, moyo wako mzima umweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Wazi ghair wazi.